Karibu tena katika kipindi kingine, na leo tutajaribu kuangalia, tutajifunza juu ya Mungu. Mungu yukoje? Mungu ni nani? Na tutaanza katika topic moja ambayo wengi ambayo sio Wakristo wanapenda kuipinga au kuleta maswali juu ya hiyo kitu. Na hasa tukiangalia kwa mfano walio katika dini ya Uislamu wanapenda sana kuuliza juu ya hiyo kitu. Na uelewa wao ni kama vile uko tofauti na Ukristo na inahusu mambo ya utatu. Ukristo unaamini Mungu katika utatu. Na ni kwamba Mungu aliye mmoja yumo katika utatu kama vile viumbe vitatu ndani ya ule umoja. Tunaongea juu ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Waislamu wanapenda kusema hivi, okay, ukiwa na mmoja, ukaongeza mmoja, alafu unaongeza na mwingine mmoja, unapata moja kweli, si unapata tatu? Yaani miungu mitatu. Sasa tunataka kujaribu kuelezea concept yetu au wazo ya utatu ambayo tunao katika Ukristo. Ule umoja uliopo katika huu utatu ni katika mawazo, ni katika matendo na katika kupenda. Yaani hakuna tofauti kati ya hao katika kule kupenda, katika kule kutenda, katika kule kufikiria. Unaona? Kwa hiyo mmoja akifanya, Mungu Baba akifanya kitu, yuko pamoja na Roho na Mwana katika yale anayoifanya. Wanafanya katika ule umoja. Hakuna ambaye ana mawazo yake tofauti. Wote wako katika umoja ambayo ni sahihi kabisa, wala hauna hata dosari ndani yake. Wakati mwingine utakuta tunawaelezea kama vile wanafanya kazi mbali au wana nafasi mbalimbali katika huu uungu wao. Kwa mfano, tunasema kwamba Mungu Baba anaumba na Mungu Mwana anaokoa na Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu yeye anatakasa. Na wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba huyu anafanya hivyo, huyu anafanya hivyo. Lakini hakuna hata siku moja kwamba tuseme Roho wa Mungu anatakasa kama kazi yake ya kivyake. Hapana, anafanya katika ushirikiano na katika uelewano na Mungu Baba na Mungu Mwana. Wakati mwingine ni vigumu kuelewa jinsi umoja huu unaweza ukafanya kazi. Kwa mimi nitatumia picha kutoka maisha yetu ya kawaida juu ya vitu ambayo tunaita kwa jina moja, lakini vinakuwa na zaidi ya kitu kimoja ndani yake. Na nitaanza na kitu ambayo nafikiri walio wengi wanaifahamu, ugali. Ugali ni nini? Ugali ni ugali, si ndio? Lakini ndani yake kuna unga, kuna maji na kuna chumvi. Na inawezekana kuna vitu vingine, mimi si mpishi, kwa hiyo labda kuna kitu nimesahau. Lakini sio kwamba utasema haya, yani karibu unga, maji na chumvi. Utasema karibu ugali, kwa sababu tunaihesabu kuwa ni kitu kimoja. Lakini ndani yake kuna vitu na hautaweza kujua nini ni nini, kwa sababu vimechanganywa na viko vyote kwa pamoja vinatengeneza ile ugali. Mfano wa pili, kahawa. Kwa hiyo ndani ya kahawa kuna maji, kuna kahawa, kuna sukari, wengine wanapenda kuweka maziwa pia. Lakini sio kwamba utakapokunywa hiyo kahawa utasema sasa na kukaribisha maji, kahawa na sukari. Unasema karibu kahawa. Na hutaweza kutenganisha sukari, kahawa na maji wakati umeshaichanganya, ni kitu kimoja. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Na ya tatu, mfano wa tatu ambaye nataka nitoe ni nyumba. Nyumba utasema pale, angalia ile nyumba. Lakini kumbe kuna msingi, kuna paa na kuna makuta na kuna mambo mengi zaidi, lakini tunaitwa kwa jina nyumba. Na tunapoongea juu ya Mungu wetu, tunasema Mungu na yumo katika hivi sehemu tatu.
Na wazo hii tunaikuta katika Biblia. Kwa hiyo sio wazo ambayo tumekuja kuitunga katika siku zetu. Unaposoma Biblia unakuta wazo hili lipo, na tutasoma baadhi ya sehemu katika Biblia ambayo linaongea juu ya mambo hayo. Tukianza katika Agano la Kale, tukisoma Isaya 48, tutaangalia mstari wa 12 na wa 16, inasema hivi: Nisikilize mimi, e Yakobo na Israeli, niliyekuita, mimi ndiye, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho pia. 16. Nikaribieni, sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo, na sasa Bwana Mungu amenituma na Roho yake. Unaona hapo tuna Bwana Mungu amenituma na Roho yake. Unaona hapa tunasikia Mungu Bwana na tunasikia na Roho. Kwa hiyo yote mawili yapo. Tukianza Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kuwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kuwa mfano wetu, sio mfano wangu, wetu. Kwa hiyo kuna zaidi ya umoja hapo. Tukiangalia Mwanzo 3:22, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Unaona anatumia plural, anatumia wingi, zaidi ya mmoja pale. Mwanzo sura ya 11 na mstari wa 7. Haya na tushuke huko. Haya na tushuke huko, tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Anaposema tushuke, ina maana kwamba ni zaidi ya mmoja anayeshuka. Na Isaya 6:8 inasema hivi: Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo Bwana akasema, nani atakwenda kwa ajili yetu? Kwa hiyo tunaona katika sehemu hizi za Biblia tumeona kwamba kuna mwelekeo ya kwamba kuna zaidi ya mmoja katika Mungu wetu. Tukienda Agano Jipya pia tunakuta utatu unatajwa. Tukisoma Mathayo 29 na mstari wa 19, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa wote watatu wanatajwa. Halafu katika Yohana 15 na 26, lakini ajapo huyu msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyu Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Na ni Yesu anayesema. Kwa hiyo hapa wote watatu pia wamo. Tukisoma Yohana 16 na mstari wa 13 hadi 15, tunasoma hivi: lakini yeye atakapokuja huyu Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nilisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapashieni habari. Unaona hapa katika sehemu hii wote wamo. Mungu Baba yupo, Mungu Mwana ambaye ni Yesu, na Mungu Roho Mtakatifu. Na wote hao ni wa milele. Sisi mara nyingi tunapoongea juu ya Yesu tunafikiria kwamba yeye alizaliwa kama kiumbe pale Bethlehemu mwaka fulani, lakini aliingia duniani kama anayezaliwa kama mwanadamu wakati ule, lakini alikuwepo kabla ya hapo. Hiyo ni muhimu sana kufahamu. Kwa hiyo tusidanganyike, tusiseme kwamba oh, ni Yesu mtu fulani. Wengine wanachanganya hivi Mungu anakuwa na mtoto kwa njia gani? Amekuwepo milele Yesu, lakini yeye ni mbinguni anafahamika kama mwana.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ni jambo moja ambayo wengi wanaleta ubishi hapo, lakini ni vizuri kufahamu kwamba alikuwepo tangu mwanzo. Katika Waefeso 4 na mstari wa 4 hadi 6 tunasoma hivi: kuna mwili mmoja na roho moja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hiyo ule umoja umo katika Mungu, lakini tunasema kwamba kuna watatu ambaye wanahusika katika huu umoja. Nafikiri sasa tumeweza kuona na kufahamu wazo ya Biblia juu ya Mungu kama utatu. Na sehemu hizi za Biblia zinaweza kikakusaidia unapopata maswali ambayo yanahusika na mambo hayo. Sasa tutajifunza zaidi juu ya huyu Mungu katika vipindi vichache, na tutaanza kuangalia sifa zake ambazo ni kipindi kinachofuata sasa. Na utakuta sasa hivi kuna vipindi vingi kidogo ambayo vinahusika tu na Mungu jinsi alivyo. Kwa hiyo nafikiri hapo utafaidi na utajifunza mengi. Hayo ni mafundisho kama ya doctrine, jinsi Wakristo tunavyoamini Mungu alivyo. Kwa hiyo ninakukaribisha sana katika vipindi hivyo. Na mpaka hapo tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.